Tumefungua vita na tunaenda nalo nalo. And it is going to be spiritual. Welcome to my world, idiot. Mimi haungenitaja hata singekutaja.
Mimi nilipigiwa simu.
Ukishatoa mtu kafara, si unyamaze, ukule polepole.
Mimi ni kichwa pa naweza toa hata manguo hapa gasia wewe Nyako.
How are you guys? Hope you're doing good. This is Dawoh KE. I'm back again. Na leo nimecome up na hii online clash kati ya Mwiti na Nyako. Here we go.
This is the richest fool on Kenyan TikTok. A rich fool. Rich idiot. Huyu Mwiti amenitorment hapa. Amenitorment. Amenitorment. This guy has been tormenting me forever. I even tried to be his friend. Hey. Those days, Cielo used to wash him with the universes. I even tried to give him lion, kujipendeza kwake. Wapi? Mimi ni enemy wa Mwiti number 1. Anatembea na nyota yangu kwa hii TikTok. Akiongezea na damu ya Chira.
Talk to me like that.
Kwani ni kesho? Tutamenyana. Wewe unapanda ndege ukitoka Nairobi, mimi napanda nikitoka Germany. Tunakutana msituni. Tutamenyana mimi na wewe ana kwa ana.
I go hustle abeg.
Umenitorment ya kutosha.
Jesus,
mpaka kajisahau.
Look at this.
Na vadera za kwenda kwa waganga.
Will you keep quiet?
Hivyo ndio yeye huenda kwa waganga. Hizo dera ndio za kwenda kwa waganga na zioshuagwe. Nyoka huwa ina roll huko kwake. Mwiti hata ako na nyoka hapo kwake. Anamnunulianga nyama kilo 1 kila siku. Na msiniulize nimejuaje.
Hey!
Analea nyoka.
Hey!
Kwa Mwiti huwezi ingia. Hebu ulizeni ule gifter wake alienda kumtembelea kama aliingia kwa Mwiti.
Hey! Hey!
Na vile alirudi, ndiye aliwacha kumgift Mwiti to date.
Si huyu mama ndo amemaliza Cindy?
Exactly.
Si amemaliza Cindy? Mimi si wadanganyi. Huyu ndio mwizi wa nyota.
Is there anything wrong with your head?
Anashinda akisema ati mwizi wa nyota, mwizi wa nyota. Hakuna mwanamke, hakuna mtu ako na wivu kwa hii app kama hiki kimama.
What type of nonsense be this?
Hiki kimama kitaka kuona watu wengine wakiendelea. Hiki kimama kijinga hiki.
Na tafadhali mkuwe mnalipa waganga waache kuwapiganisha. Waganga walipwe. I think you guys should come out clean and just say what you know. Mimi najua nitatukanwa.
Allah.
Nitawacharaza mkiwa combination ya watu 50 na sijali.
Photo, no be juju be that.
Kuna wazimu kunishinda. Huyu anadhani niko ako na wazimu kunishinda. Kila wakati nimemuibia nyota.
What?
Kila wakati nimemuibia nyota.
Chai.
Uko na nyota ya gani kama si umalaya?
What? What did you say?
Uko na nyota gani? Nyako alikuwa amekuja Mombasa kuniroga.
Mwiti ndiye anatembea na nyota yangu. I don't know how to get it back.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Mwiti huendanga kwa mganga anamuuliza,
You will end up in McDonald's.
Huyo mama bado hajaisha, bado namuona.
Na lie.
God have mercy upon us.
Ndio mlikuwa mnaona Mwiti akirukaruka.
What are you trying to say?
Mwikali wa Mwiti aliambia Mwiti, huyo mama ameisha.
Really?
Tumemsafishia nyota yote, ameisha. Mwiti alijua ameiba nyota yote. Sasa ndio narudi.
Look at my face.
Nataka nyota yangu back. What? Mwiti utanirudishia nyota yangu. Nafikiri sijui uliniibia nyota.
Oh. Oh.
Ukakalia, ukaikunia.
Alishikwa na maruani mpaka anasema ukweli.
Chai.
Nyako amekujia nyota yake.
Ai.
Sijui nitafanya nini na vile mimi niko na nyota ya mavi. Sura naye, sura yangu inakaa kama mkundu ya paka. Jamani, nani atanigift tena hii TikTok? Huyu mama akichukua no nyota yake, jamani, mnisaidie. Alihema.
My lord.
Juu huyo mwanaume alinipatianga nyota yake ya mavi, akanibandika kwa uso na akachukua hiyo yangu nzuri.
Don't do that.
Mwiti, nataka nyota yangu.
Funke!
Hakutakalika.
Uongo hiyo, uongo hiyo.
Nyota lazima utarudisha. Mimi sio Brian Chira. Volume iko sawa? Ama tuongeze?
What the hell?
Na siogopi mtu leo wala kesho. I already signed my name on that platform. So when you are jumping here, like monkeys on the trees. Oh,
What is the matter with you?
The king has left. What do you take away from it? I just came to say I am the queen of Kenyan TikTok.
Shoga, shoga, shoga. Nani kuambia? Mwanaume mmoja inuke hapa aseme shaila lada Mwiti. Mimi niliwaambia nyuma ni kuvajo. Mbele ndo nitaenda kujitetea mbinguni. Sijitetee hapa duniani mbele.
I think Mwiti na Nyako, there is something they're hiding. Na siri zao wanatabua polepole, cause hii mambo wanaongea ni mambo iko sensitive sana. Watu wasichukulie jokes jokes. Hata kama ni clout wanachase ama wanataka coins, hii imekuwa too much. Na ukiconsider sana stories zenye watu wanaongelea iko na uzito fulani. Mi kivyangu mi naona hao watu kuna siri wanajua na kuna kitu walikuwa wanakula pamoja, but imefika to an extent kuna mmoja ameondokea mwingine. That is why unaona wanachambuana hivi. Itakuwaje Nyako atoke tu Germany afululize hadi Mombasa? Alikuwa anaenda kufanya nini huko? Alafu Mwiti inasemekana anaendanga huko every Friday. So ni kumaanisha client wao ama ni kumaanisha huyo mtu wao anawaserve wote pamoja. So imefika to an extent kuna mtu anajaribu ku double deal mwenzake. That is why unaona wako very very angry at each other. Ukisikia venye Nyako anaongea, ukisikia venye Mwiti anaongea, all of them wako na same content, wako na kitu common. So hii mambo wanasema ni real. Watu wasichukulie ati yo ati hii ni jokes, ati ni chai tu ya kawaida. Ah ah. Hapo kuna something yenye itakuja kurevealika yenye watu watashtuka. But we are 50-50, hatujui kama ni jokes tu ya kawaida ama ni content ama hatujui wako serious. But mimi naona wakiendelea hivi, hii hata inaweza geuka ikuwe police case. Because kuna mtu atakafikiria kwani hao watu kabisa walitoa mtu kafara, then it turn out kuwa violent. But ni TikTok tu. Na ni TikTok pia usichukulie serious kama wenye, na unajua unaweza pata hawa watu wako pamoja. Yeah, wanatuchanganya tu kwa mbele ya kamera, at the backstage hawa watu ni friends. Because usiwahi amini content. Content inakuanga very very divisive. Inaweza kukudivide nyinyi mfikiria watu wamekosana, kumbe wapi. Anyway, thank you very much kwa mbogi yangu. Things are going on good. We are heading to 20,000 subscribers, of which is a good good number. Nasema thank you very much. Tupatane kesho. By the way, na big up mbogi yangu yote. Let's see each other tomorrow.